Imekuwa kubwa mpaka wengine wameshindwa kulipa na kusimamisha kazi za magari yao kwa kushindwa kuyatengeneza. Hii yote inatokana na mapato kuwa madogo sana ukilinganisha na matumizi ya gari kwa ujumla. Kwa wastani wa daladala moja ambapo msafirishaji akiamua kukomaa lifanye kazi, hata kama imetokea kuharibika, lakini litengenezwe hilo gari, anapambana nalo, anahakikisha linaingia barabarani. Kazi matumizi yake yanaweza kufikia zaidi ya milioni 1.5. Matumizi ya matengenezo tu, ukianza kukaunti kwa gari yako moja, kila siku unatengeneza hiki, unatengeneza hiki, kesho unaambiwa hiki, unaambiwa hiki, unaweza ukajikuta unatumia milioni 1.5 kwa mwezi. Wakati huo kwa mapato yote yanaweza hata yasifikie hiyo milioni 1.5. Unaenda unatafuta pesa sehemu nyingine angalau kuliokoa gari. Hapo ukumbuke daladala ikishaenda gereji haliwezi kuingiza chochote zaidi ya kutoa pesa nyingi. Nafikiri walio wengi hapa wanajua inafikia kipindi mwezi mzima unaweza ukawa na daladala hata 10, mwezi unaisha mfukoni huna shilingi 100, zaidi ya kujikuta una madeni kwenye maduka ya spare. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda pia kukutaarifu kwa kipindi hiki kigumu tokea kuongezeka kwa bei za mafuta na gharama za vitu vingine kwa ujumla imepelekea kuifanya kazi au huduma hii ya kusafirisha abiria kuwa ngumu zaidi. Imefikia sasa dereva na kondakta wameweza kukosa kabisa hesabu ya siku na pesa yote kuishia kuweka mafuta. Ndio kilio kikubwa sasa hivi. Wamiliki wote sasa hivi wamebakia kumwomba Mungu, na tokea siku ya mafuta yametangazwa kupanda bei, madereva wengi wameshindwa kuendesha daladala kuepuka lawama wakati wa kurudisha gari usiku. Vile vile wasafirishaji wengi wameanza kusimamisha daladala zao na kufikiria kubadilisha biashara nyingine. Hivyo tamko la andiko lako la tangazo la kuita wadau kutoa maoni yao kuhusu mapendekezo ya viwango vya nauli ya usafirishaji limewatia moyo madereva, makondakta na wamiliki wa daladala na kupata fikra mpya ya kuendelea na huduma hii. Otherwise kila mmoja ameshakata tamaa na kufikiria aangalie biashara nyingine, na magari mengi yamepaki, machache ndio watu wanaamua kuoperate, kusikilizia, kumwomba Mungu kama panatokea mabadiliko ya aina yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maoni yetu wadau wa daladala mkoa wa Dar es Salaam tunaomba ongezeko la shilingi 400 la nauli kutoka kila nauli ya sasa hivi. Mfano, kwa nauli ya shilingi 500 iongezeke 400 inakuwa ni shilingi 900, hivyo kufanya nauli ya shilingi 900 kwa ruti. Tunatumaini maombi yetu yatafanyiwa kazi baada ya majadiliano haya leo. Nawakilisha.